Nilikuwa na swali moja.
Ndio.
Leonardo, kwanza nikupongeze na kwa kuendelea kufanya vizuri kwenye career yako ya ucheshi, lakini tangu ulipoanza kupata mwenza wako kidogo tumeona kila sehemu, kila mahali umekuwa ukiambatana naye kwenye deals nyingi, deals tofauti.
Nashukuru sana. Asante sana. Mm. Mm.
Watu wengi maarufu mara nyingi huwaga wanalalamika, tumeona mara kadhaa kwamba wanapowaweka wazi wapenzi wao kwenye vitu tofauti tofauti, changamoto zinakuwa nyingi, watu wanawataka na nini.
Mm.
Kwa kweli ikoje?
Mm.
Kama nani yule? Anasema anatoka na wachungaji, nani yule?
Ndio.
Kiredio.
Kiredio.
Mpenzi wake anatongozwa sana na wachungaji.
Ah, okay.
Labda wewe toka muexpose sana mitandaoni. Labda tuambie wewe changamoto yako nini na labda DM nyingi za watumiwa.
Ah, okay. Kwanza sichezeagi simu ya mpenzi wangu. Moja, kwa nini? Kwa sababu nina amani. Huyo mapenzi mazuri ni yale ambayo watu wawili kila mtu ana furaha yake binafsi, alafu wanakutana pamoja wanatengeneza furaha moja. Kwa hiyo sasa kama mimi nina furaha, kwa nini nichezee simu yake? Na yeye kama ana furaha na mimi, kwa nini achezee simu yangu? Tunakutana katikati. Hilo moja. Lakini pili, kama una furaha kweli na unafanya kazi zako zinakupa furaha, basi mwache na yeye apate deals, naye awe na furaha yake. Yaani it's all about happiness mwisho wa siku. Kubanana banana hivi nini sijui, it's nothing. Yeah.
Okay. Lakini pia kwa nini hupendi kuonekana kwenye events tofauti tofauti za wasanii? Sababu mara nyingi unasikiaga msanii expensive, wasanii wenyewe wanasema, hasa Mwijaku, Baba Levo sometimes wanasema Leonardo ni expensive, anapata kazi nyingi, ana akili na nini, wao wanakujua kwa sababu wameshafanya naye kazi.
Yeah. Mm.
Kwa nini hupendi kutokea kwenye some of events kama wasanii wengine wa comedy wanavyotokea?
Mm.
Hata birthday za wenzio.
Hapana, sio sipendi, ni vile tu mambo yanakuwa mengi. Natokeaga mara kadhaa, lakini vile tu mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo ikitokea vitu vya msingi kama hivi baridi baridi wameniita, ndo nakuja
Au sio vitu vyako au hawakuinvite wakina Mario hawakupigii simu labda kwenda kwenye event zao?
outing. Okay, ujue invite inakuja kama una ukaribu sana na watu fulani. Kwa hiyo labda ukaribu wangu sio mkubwa sana ndio maana sipati invite. Kwa hiyo mimi huwaga natoka out mara chache sana binafsi mimi mwenyewe, lakini pia vya msingi kama hivi nimekuja baridi baridi kuzindua product mpya, offer, ndo nakujaga vitu kama hivi vya msingi.
Politics katika namna ya utani.
Yeah, ndio.
Hakuna namna yoyote, kuna siku simu ziliita kwako kwa zile content ambazo umekuwa ukizitengeneza za politics?
Hapana, kwa sababu kwanza it's comedy tayari moja, lakini pili si address mtu na address situation. Ni kama jiwe linapigwa gizani wanasema, alafu mwisho wa siku ni wanasemaje, sio destructive, ni constructive contents.
Ndio maana inakuwa ngumu kumuona sasa Leonardo katika michongo mingine labda.
Yeah. Hapana, mbona nipo?
Sawa.
Mbona nipo?
Mi pia natamani kusikia mtazamo wako.
Ndio.
Hapa katikati makomedian mlipigwa sana mawe.
Yeah.
Natokea sehemu kama nyumbu nini, sometime mmealikwa, sometime hamjaalikwa, mnaenda pale kubanana hadi wageni wanawaita wageni wenye hadhi wanakosa pa kukaa kwa sababu yenu.
Mm.
Watu walilipuka, comedians, kila mtu alitoa mtazamo wake kwa kile ambacho wasanii baadhi walioalika kwenye events zao wamekumbana na hizo situation. Kwa kweli mimi sikusikia chochote ukizungumzia chochote wala popote.
Mm.
Nini mtazamo wako kwenye hilo na nini ushauri wako kwa wacheshi wenzio?
Okay, kwanza wanasema usipoonekana sana na wakati unafanya kazi, thamani yako inaongezeka. Unajua unaweza usionekane alafu kama kazi hufanyi ndio unapotea hivyo. Kwa hiyo usipoonekana sana au ukionekana kwenye matukio muhimu huku kazi yako inaendelea vizuri, unakuwa hamna shida. Hiyo moja. Lakini pili, kama unaenda sehemu kuwe na ulazima. Ulazima kweli, kama ni kwa ajili ya friendship, iwe friendship kweli ni strategic friendships tunaita hizo. Au kuna dili au kuna connection unaitafuta, vitu kama hivyo. Lakini kama unaenda sehemu bila sababu ya msingi sana, sidhani kama ni nzuri kwa msanii hata au mtu tu wa kawaida yoyote ambaye ana plani nzuri na maisha yake.
Si mnakuwa mmealikwa?
Pia unapokea mwaliko afu unaangalia pia, unajua sio kila mwaliko pia. Yeah.
I can help. Point yake ni kwamba wanaoonekana hapo ni waalikwa.
I can say that, si ndio?
Yeah, haalikwi maana yake, ndio?
Huh? Uh-uh.
Yeye haalikwi.
No, kama alivyosemea mwanzoni kwamba sio sehemu zote. Sometimes anaweza akawepo na msimuone. Yuko kwenye mazingira hayo na msimuone kwa sababu ya kujificha.
Hiyo pia mimi sio mtu wa kamera kamera sana, kwa unaweza nikawepo sehemu afu sionekani.
Yeah.
Lakini pia ratiba, unajua sometimes mtu anakualika alafu ratiba zako zimebana kidogo na unashindwa kwenda. Yeah.
Okay, ndoa lini ni?
Mungu akibariki.
Muda na wakati sahihi ukifika.
Eh?
Kwa kuwa sasa hivi tuna baridi baridi, yale ile intimacy inaleta ukaribu ambao unakuwa unaanza kuwaza ndoa sasa, unajua. Kwa hiyo tutaona.
Kwani yeye shemeji anasemaje?
Ndoa ni baraka, ikifika wakati wote tuna yeah.
Okay, Leonardo, tunaona baadhi ya comedians wengi wanajiandalia hizi show zao za stand up comedy.
Yeah.
Lakini pia Leonardo hatujawahi kukuona hata siku moja ukiandaa. Tatizo ni nini?
Hamna tatizo, ni plani. Ujue watu wakikuregard kama best comedian hivi, hata kitu unachokifanya inabidi kiwe best kweli. Kama unataka kuvuta watu 5,000, sponsors 200, kitu kiende Netflix au kiwe na quality ya Netflix, yani vitu fulani vya kuconsider ni vingi, sio tu kwamba amefanya na yeye, yeah. Kwa hiyo ndio point kubwa.
Kwa hiyo you mean baadhi ya comedians wanakurupuka kuandaa hizo show zao, si ndio?
Hapana, lakini ujue pia unaangalia fulani amefanyaje. Ujue kila kitu kina criticism zake, una note kwamba hii hapa kitu fulani hakipo sawa hapa. Kwa hivi vitu sana nikivikusanya na mimi inshallah Mungu akibariki, nifanye kitu kikubwa zaidi ya ambavyo nimeviona.
Kwa hiyo kuna baadhi ya comedians who sometimes unaona show zao wanazifanya, at the end of the day unaona kabisa hapa huyu kakosea na kafeli. So na hapo hapo sometimes unawapigia simu kuwashauri, bwana ndugu yangu hapo umekurupuka, utakiwa uanzie hapo, uanzie hapo, uanzie hapo. Mfano tuliona pia mtu kama Saidi Saidi, watu walimwattack sana kwenye mitandao kwenye show yake ambayo alifanya hivi karibuni. Tulimwattack kwamba amekurupuka, show yake sio haikuwa na plan na nini. Sijui kama hicho umekiona.
Lakini pia inaendana na target ya mtu. Labda yeye alivyofanya kwa target yake ameona amefikia. Sasa huwezi wanasema mawazo ni subjective. Yani yeye kaona kwa namna hii sawa, ila kwa Kipotoshi labda ataona sio sawa. Kwa kila mtu ana target zake kichwani. Kwa hiyo siwezi kuongelea yeye mtazamo wake au mimi mtazamo wangu kwake.
Safi, labda kama una cha kufunga ndugu yangu wa baridi hapo.
Then ukawa
Influencer.
influencer. Ulikuwa mteja hau yani.
Na ofisi ipo maeneo ya Kinondoni hivi, ambapo ndo mambo yangu nafanyia fanyia. Sasa pale da ni joto, kwa tukabana tunahitaji nini? AC. Manager ndo akasema bwana, baridi baridi ni wazuri sana, kwa sababu kwanza niligundua kwenye utumiaji wa umeme haitumii kabisa. Ni kama una AC kumbe unayo ndani, inapuliza vizuri zaidi. Na ukiweka, unajua kuna AC nyingine ukiweka ya mwisho ile, kuna nyingine 16, nyingine 18, kuna AC ukiweka ya mwisho ile unaona kama hausikii kitu. Baridi baridi ukiweka 22 unakimbia mwe ndani. Yaani ipo hatari sana, kipupwe kizuri, alafu umeme unatumia very reasonable, mambo ya unit hayo, si ndio? Ndio.
Una maintain vipi? Maana naona sasa hivi afya imeanza inakuwa baridi baridi, na unajua baridi inapiga kweli kweli. Kama ikikunyata baridi unaweza ku maintain.
Yeah. Asa baridi una balance baridi na mafuta, alafu mafuta napata vizuri kwa madam, kwa hiyo tuna balance kidogo pale. Yeah.
Okay.
Ndio.
Sawa, labda pengine unawaambiaje baadhi ya comedians wenzako ambao pia najua sometimes huwa mnatembelea na kwenye maofisi, labda let's say majumbani, kwa sababu tayari ushakuwa mteja na influencer, kuna namna labda wengine hawajafunga baridi baridi, ungewaambiaje?
Okay, sasa hivi comedians wengi wana vipato vizuri. Uzuri sasa baridi baridi kujiunga uhitaji kipato kizuri sana. Kama tumeona bei ni ndogo, alafu sasa hivi ndio ofa imekuja wamepunguza zaidi. Kwa hiyo hakuna sababu ya wewe kutotumia AC za baridi baridi. Na kwa uzuri wake niliokupa, cost ndogo, umeme unatumia mdogo, yani hamna sababu ya wewe comedians wote na wasanii wengine kiujumla, Doto Magari nani, tumieni baridi baridi. Ndio.
Comedian gani ambaye hajafunga na AC nyumbani kwake?
Wapo wengi, afu sasa mimi ndo inabidi niongee nao vizuri sasa. Kipotoshi sidhani kama yeah.
Kipotosha na yule.
Juma Jicho naye sidhani kama ana AC.
Yule Ndaro vipi?
Ndaro. Ndaro muda mwingi anazunguka. Sidhani kama anapata sehemu ya kukaa moja ambayo ataweka AC, ila nitaongea naye.
Mkozala.
Ankonzala eh?
Ankozala yule AC hata baridi baridi ataweza kununua.
Hiyo inabidi aikunje kwa hivi sasa impate. Lakini it's a challenge kwangu mimi kuwa influence ukiachana na watu wengine wa wananchi, kuinfluence wenzangu kwa ukaribu, kwa sababu namba zao ninazo. Nitawaelezea uzuri wa huduma za Baridi Baridi na ya, wataingia tu.
Kwa majina anaitwa Amos Fute, ni meneja masoko wa Baridi Baridi. So leo tumeungana na wateja wetu, pia ni ambassador wetu ambayo ni Leonard. So kuidhimisha miaka 5 ya Baridi Baridi toka tumeanza biashara. So leo tunakuja na ofa kwa ajili ya wateja wetu wa biashara, ambayo kwa sasa mteja wa biashara akihitaji AC, so atafunga AC ya Baridi Baridi kwa gharama ya 140,000 tu kwa kila AC. So hii ni ofa kubwa ambayo tumewaletea Watanzania wote wafanyabiashara ambao wapo Dar es Salaam. So kwa kawaida tumekuja na kampeni yetu ambayo inaitwa Save Pesa na Muda Wako. So as kama mnavyofahamu kwamba Baridi Baridi ni watu ambao tumekuja kitofauti kwenye AC industry. Sasa sisi tunatoa AC kwa kukodisha kwa wafanyabiashara. So hii yote ni kwenye kusave gharama pamoja na muda wao, kwa sababu ukishakodisha AC zetu sisi matengenezo na maintenance yanakuwa juu yetu. So leo tumekuja na hiyo ofa ambayo kila mfanyabiashara atafunga AC kwa 140,000 tu. Sawa eh? So leo tumekuja na partnership na Leonard ambao ni mmoja wa wateja wetu. Kabla hatujamcontact, Leonard alikuwa ni mtumiaji wetu wa AC zetu. So tuliona ni tija kufanya naye hii collab au kushirikiana naye kwenye kupush hii ofa yetu ya leo ambayo tunaidhimisha miaka 5 ya Baridi Baridi.
Kama alivyosema Amos, pia pamoja na mteja wetu pamoja na balozi wetu Leonard, sasa hivi tunaazimisha miaka 5 ya Baridi Baridi. Kwa hiyo katika kuwashukuru sasa wateja wetu ndio tumekuja na hii ofa ambayo inaungana na campaign ambayo tunaita Save Pesa na Muda Wako. Watu wengi, kwa mfano wafanyabiashara, tunataka tuwabadilishe mawazo kwamba umiliki wa AC unakuwa una hasara tena, especially kama mtu anachukua AC za bei rahisi kuliko kutumia Baridi Baridi. Kwa hiyo ndio maana tumekuja na hii campaign tunaita Save Pesa na Muda Wako. Sasa nafikiri mengi yameshaongea hapo. Kama ukitaka kuwasiliana na sisi au na sio kama unapowasiliana na sisi, tumia namba hizi. Kwa simu ya kawaida tunapatikana kwa 0750 011 370. Nitarudia kwenye namba ya kawaida tunapatikana kwa 0750 011 370, au kwa WhatsApp unaweza kutupata kwa 0768 300 290. WhatsApp 0768 300 290. Au kwa urahisi zaidi pia unaweza ukatucheki DM Instagram @baridibariditz, au unaweza kupitia kwenye website yetu baridibaridi.co.tz.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.